Asante sana Zakia Nanga kwa taarifa hiyo. Madereva wanaotumia vyombo vya moto wametakiwa kuzingatia sheria za barabarani hasa katika vivuko wa watembea kwa miguu. Mwanahabari wetu Grace Kuni ana undani wa taarifa hiyo.
Kumekuwa na tabia kwa baadhi ya madereva wa vyombo vya moto kutoheshimu uwepo wa matumizi ya alama za pundamilia na kutosimama kama sheria inavyoelekeza, jambo linalopelekea kutokea kwa ajali zinazoweza kuepukika. Baadhi ya watu wamezungumza kuhusiana na tabia ya madereva hao, namna wanavyopuuza alama hiyo.
Nusu ya madereva wengi au watumiaji vyombo vya moto barabarani, nusu yao wakifika sehemu za zebra wanafahamu, lakini wanakuwa wagumu kuzitumia. Ushauri wangu, naona wengi wamepata leseni hizi za bandia bandia hizi, wengine au hawakwenda chuo. Ushauri wangu ufanyike utaratibu wa kuwarudisha tena vyuoni wapate elimu ambayo itawafanya na wao wajue wajibu wao.
Nafikiri sio wa madereva wengi wanafahamu utaratibu wa zebra, japokuwa wengine wanafuata taratibu, lakini wengi wao wanadharau. Japokuwa utaratibu unatakiwa kwamba kila dereva anapofika sehemu ya zebra anatakiwa asimame, aangalie nani atapaswa kuvuka. Lakini wengi wetu huwa wanadharau, madereva wengi sana watembea kwa miguu. Ushauri wangu, ningependa madereva wajaribu kutambua alama za barabarani, kwa sababu pia hizo ndo sababu za kuepusha ajali zisizokuwa za holela. Ni hilo.
Aidha, wamelitaka Jeshi la Usalama Barabarani lisimamie jambo hili kwa ukaribu kama wanavyofanya kwa makosa mengine. Kutoka Dar es Salaam, Grace Kuni, Tabibu Habari.
Naam, kwa taarifa hiyo Grace Kuni inatamatisha habari nyinginezo. Tupate pumziko mafupi na tukirejea ni wasaa kuangazia habari za biashara na uchumi. Tafadhali endelea kuwa nasi.